Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Naam, nite Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Moz Public TV. Naam, na enjoy kwa siku ya leo utakuwa na mimi na imani utaenjoy mambo mengi sana kutoka kwangu. So tunaanza kwa leo na bado tunazidi, tutakuwa pamoja siku kadha wa kadha. Okay, tuko na Mr. Roy, labda kuna mawili matatu tunatoka kujua kutoka kwake. Ya tuanze na salamu, mengine anafuata. Blaza, habari za saizi?
Safi ndugu yangu.
Ni kwema?
Kwema sana kiasi.
Mambo mengine nasemaje labda?
Mambo ni mazuri, mambo yanaingia yanatoka, mazuri pande zote.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Ya, na labda leo tungetaka kufahamu, tumekuta mazingira fulani, labda kuna kitu gani kimekuleta hapa?
Unajua hii ni tarehe 29. Tarehe 29 ambayo tulianza kuahidi since ilikuwa I think ilikuwa ni mwezi wa nane. Wa nane mwanzoni. Hii ilikuwa ni miongoni mwa ratiba ambazo tulikuwa nazo. Tuliratibu kwamba unajua Kasako pale kuna baadhi ya matawi ambayo tupo nayo na nini na vitu kama hizo, na miongoni mwa tawi kuna hili hapa ambalo lilianza mwaka jana mwezi huu tarehe kama ya leo ambao ndio ilianzishwa rasmi. Sasa leo ni anniversary ya The White Classic ambao ni miongoni mwa tawi za Kasako. Kwa hivyo inabidi kujoin na kuja kushow love kama tawi na kuonesha kile ambacho tunacho, kwa sababu imeanza mwaka jana. Ukizungumzia ni jambo fulani vile la faraja kwamba tangu mwaka jana mpaka leo bado ni watu ni wale wale, hawajabadilika, yani bado ni timu ambayo inazidi kuwa imara. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate.
Ya, labda na wewe uko hapa umesema umekuja ni kama ni tawi moja hapo linafanya anniversary leo.
Yeah.
Ya, na labda wewe ni kama nani hapa?
Kwanza ni na vitengo tofauti tofauti. Nimekuja kama manager wa Kasako TV, lakini pia nipo kama kwenye shughuli sasa huko kwa wanangu wa kuvaibuka na nasimama kama MC hapa, yani kwenye namna gani vipi katika moja na mbili inabidi ni control cloud ya watu nini, nakuwa nasimama kama MC.
Yaani kwa ule umekuja kusimama kama MC.
Yeah, of course.
Ya, na labda watu wangetaka kumjua Roy yukoje na ni mtu wa namna gani?
Mpole, mkarimu, naheshimu sana watu, najali, nathamini.
Na kinyume hivi labda una kitu gani wajishughulisha nacho?
Mimi ni mtangazaji. Mimi ni mtangazaji, mimi ni director, mimi ni videographer, mimi ni songwriter, naandika story pia, ni MC pia kama hivyo. Vitu namna hii.
Yaani labda ungetupa story moja ambayo ushawahi kuandika story gani?
Baadhi nafikiri nimeandika story nyingi sana. Story ya kwanza kabisa ambayo nimeandika story inaitwa Kauli. Nimeishoot na kuidirect mimi. Nimefanya movie inaitwa Miomo. Nimeishoot na kuiedit mimi pia. Ni nyingi, ni nyingi ambazo zipo na zinaonekana.
Na labda sasa hivi uko ni presenter wa TV gani?
Nafanya kazi Kasako TV.
Na labda kinyume nyume hapa tulikuwa tunakuona kwenye TV tofauti tofauti na sasa hivi Kasako. Ilikuwaje kwaje mpaka ukawajiunga na Kasako?
Yeah, of course nimepita sana huko, nimepita huku na huku na huko, najua ni katika namna ya kujitafuta. Unajua mi by professional nimesomea kabisa utangazaji, lakini kuna nilishindwa kuaminika. Najua nilianza kusomea kipindi hicho ambacho bado kuna redio kwa hapa kwetu. Nilijaribu kuapply na nini, lakini nilikosa nafasi za kuaminika na kupewa nafasi ya kufanya kazi. Ikanibidi mimi nijaribu kutulia. Nimeomba kazi baadhi ya sehemu, baadhi ya TV online ambazo tulikuwa tunafanya. Kuna ambao waliniamini wakanipa nafasi kidogo nikafanya, wengine wakaniamini vile vile wakanipa nafasi nikafanya na vitu kama hizo, lakini ni kama zari vile. Akanicheki mzee mmoja akaniambia, oya bana, kuna hili na hili na hili na hili na hili na hili, nipe plani yako. Nikampa plani na nini, akapenda plani ambayo nilikuwa nayo. Ikabidi sasa na yeye miongoni, kutokana na plani niliyokuwa nayo, naye akatamani kuwekeza, ndo akawekeza, tukafyatua Kasako TV.
Ndio mkafyatua.
Yeah.
Na mpaka sasa sidhani kama kuna kitu chochote kinaweza kaja kikakusumbua na ukaachana nayo. Kwa hiyo hapa ndio umechili kwa muda huu.
I think Kasako ipo kwenye damu yangu. Kasako ni ya kwangu. So I don't think so kama kuna chochote ambacho kinaweza kusababisha mimi niiache. Yeah.
Labda tungetaka uwape neno ambao labda watu ambao wanakutazama kwenye kamera zetu za Moz Public na wageni wenu kwa siku ya leo.
Wageni karibuni, wanaonitazama nawapenda sana, napenda sana mnachokifanya na napenda support ambayo nazidi kuionyesha kila siku. Unajua mimi hakuna kitu ninapenda kama kila nikifanya kitu kuna comment naiona kwamba ambayo inanipongeza na kile ninachofanya. Inanipa nguvu ya kutamani kufanya kingine zaidi ya kile ambacho nilikifanya. Kwa hivyo nawapenda sana wanaonitazama, yeah.
Okay, asante. Lakini kuna kitu kadogo ambao labda tulikuwa tujakaongelea. Kama mimi ninavyosikia mitaani wanamwambia Roy bwana ni mtu ambaye anapenda wanawake sana. Sijui upo kama hivyo kweli au ni mambo ya kuzushia tu?
Kiukweli, yani to be honest, hii kutoka moyoni. Naweza nikasema ninapenda, at the same time pia nikasema sipendi, kwa sababu napenda sana ukaribu na wanawake. Mabinti wengi nakuwa na ukaribu nao ili kuwafahamu zaidi. Unajua hamna kitu, mama yangu aliwahi kunishauri kwamba ogopa sana kumuoa mtu ambaye humjui. Usiwahi kuwa na mahusiano na mtu ambaye humfahamu. Kwa ule ukaribu kwanza unanitengenezea mimi kuwafahamu kiundani zaidi, kuwajua bana wanawake ni watu ambao wako hivyo, wako hivyo, wanahitaji hichi, wanahitaji hichi, wanahitaji hichi, wanahitaji hichi. Lakini kusema kwamba kuwapenda kwenye level hiyo nyingine, to be honest, napendwa, natongozwa sana, lakini siwezi kumkatisha mtu tamaa kwamba oya mimi sikupendi bana, si unajua zile. Kwa namfanya basi angalau awe mtu wangu wa karibu ili mradi asiumie. Hivyo.
Kwa na labda wewe mwanamke akakutongoza kwanza, huo unamchukuliaje? Labda anajipendekeza au huo unamchukuliaje?
Sijawahi kumtafsiri mtu yoyote, awe mwanamke au mwanaume. Sijawahi kumtafsiri kama anajipendekeza kwangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nahitaji kuwa na watu, nahitaji watu. Can you imagine kwetu sisi tumezaliwa wanne. Lakini wawili wanaishi kivyao, wawili wanaishi kivyao. Wawili tunaishi na baba, wawili wanaishi na mama. Sasa haya maisha mimi siyapendi. Natamani kuconnect na watu, natamani kuishi karibu sana na watu. Kila mtu ananisogelea natamani nimchukulie kama ndugu yangu. That's why mimi sipendi kwamba kumchukulia mtu kama anajipendekeza kwangu, kwa sababu huyu ni mtu pia ambaye namuhitaji. Kitu kimoja ambacho ni cha muhimu, ogopa sana kumchukulia poa mtu ambaye anajisogeza kwako, kwa sababu kuna kwa mfano kipindi cha jua, kipindi jua linawaka, ilikuwa ni ngumu sana kumuona mtu amevaa koti. Lakini kwa wale waliotunza makoti yao wakayahifadhi, sasa hivi wanavaa. Sio kama mimi, ile koti langu nimelitunza tangu mwaka jana. Kwa hivyo ndo kama watu, anaweza asiwe muhimu kwa kipindi hichi, lakini najua ipo day tu nitamuhitaji na atakuwa ni muhimu kwangu. Kwa hiyo sipendi kumchukulia mtu kama anajipendekeza kwangu.
Wewe unawachia neno gani wale ambao unaona kama vile mtu anajipendekeza akiona mtu amechukua fursa kama hiyo?
Unaweza usione thamani ya mtu kwa wakati huo ambao wewe unataka kuona thamani yake, lakini muda ukifika thamani yake utaiona.
Okay, asante na machache ambayo umetupa, tumeenjoy sana. Asante kwa siku nyingine tutakuwa pamoja.
Asante sana.
Okay. Na ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo, nyuma kamera yupo Boazi.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.